Basi bana, unaambiwa do, lile penzi si limerudi tena. Zilitolewa ahadi nyingi sana bana na wadau kwamba endapo penzi la Harmonize pamoja na Kajala litarudi tena, watu waliahidi vitu bana kwamba kuna watu watatembea utupu kwa umbali mrefu kabisa, lakini pia kuna kitu ambacho aliahidi Juma Lokole endapo Kajala eti atarudi tena kwa Harmonize. Lakini leo ni siku poa na ni siku ya furaha pia kwa timu Harmonize pamoja na timu Kajala. Dalili ya mvua siku zote si tulijuzwa hivi kwamba ni mawingu. Leo nakupitisha kwenye ukurasa wa mtu wa karibu na Harmonize ambaye yeye amekuwa mtu wa kwanza kutupa alert kwamba ili penzi limerudi tena na mambo ni moto moto kweli. Na fikiri hii ni siku ya furaha kwa timu Konde, lakini nikujuze tu pia kwamba niko na Watanzania, utafahamu maoni ya Watanzania wachache ambao wamezungumza, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nawe tunavyozungumza kuna watu hawaamini kabisa kama penzi la Harmonize pamoja na Kajala linaweza likarudi, lakini pia nakupitisha moja kwa moja kwenye ukurasa wa mtu mbaya wa kuitwa Stan Bakora. So utafahamu mambo mengi Mtanzania. Ni andikia ujumbe wako kupitia ukurasa wa maoni hapo down sasa hivi, wakati nakujuza kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao yetu ya kijamii juu ya penzi la Harmonize pamoja na Kajala, penzi ambalo linatajwa kwamba limerudi upya na mambo yameanza upya bwana. Da. Bana, huyu hapa anasema anaitwa Big Konde Gang, anasema nilijua tu lazima ili penzi litarudi. Anaitwa Nancy anasema anataka kutrendi tu huyu, hana lolote. Anaitwa Bokila anasema kwenye habari za Konde lazima ukenue mwanangu. Huyu hapa anasema sawa bana. Huyu hapa yeye anaitwa Msodoki anasema noma sana hii, mbona sikuitegemea ise. William anasema ipo hivyo, ni kweli wamerudiana, hata mimi nilipata nafasi ya kuwaona jana kuna sehemu. Oi, jana tena. Kbeli anasema marahaba yana tabu. Huyu anasema da, kweli mapenzi noma sana, sikutegemea hiki ambako mimi nakisikia sasa hivi. Bara hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Anaitwa Cox dawa yao anasema yani, mbona leo nimewaona mwenge wamepanda boda. We jamaa, mtushushe bana. Huyu anaitwa sema shikamoo pesa, mapenzi noma kweli. Huyu anaitwa Kibu Dimples anasema niko pale waniite Popi kama kweli watarudiana. Na vipindi anasema wakirudiana na Hama Konde Gang. Huyu anaitwa Lina anasema Stani anatamani nini kwa hawa watu lakini. Bana, Stan Bakora ni moja kati ya washikaji ambao Harmonize aliwaahidi kwamba siku ya harusi yake yeye pamoja na Kajala atapata siti ya mbele kabisa. Yani yeye ndio wale watu ambao watakaa siti ya kwanza wakati tukio zima la harusi likiwa linaendelea. Sijui naikumbuka hii. Bana, ni movie za kikubwa anasema watajua wenyewe na mapenzi yao, tushawazoea wasituzoee na sisi. Oi, mbona kama umemind bro. Bana, kwenye ukurasa wa Stan Bakora kuna posti mbili. Tanzania ya kwanza ambayo aliiweka mapema kabisa, aliandika shikamoo mapenzi, wamerudiana bana, akasema narudi soon tena kwa wajuzeni. Sasa Stan ni mtu ambaye yupo karibu na Harmonize na yeye ndio amekuwa wa kwanza kulijuza taifa kwamba lile penzi bana limerudi. Ameandika tena sasa hivi dakika chache tu zimepita kupitia ukurasa wake wa Instagram, takriban kama dakika kadhaa hivi, ameandika shikamoo mapenzi, wamerudiana bana, anasema narudi tena soon kuwapeni arati nyingine, ila penzi limekwisha kurudi. Jamani, kile ambacho tulizungumza mara nyingi juu ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, na baadhi ya watu walisema kwa namna ambavyo Kajala amemzoea Harmonize, nafikiri sio simple kwa Kajala kumove on na akampoteza kabisa Harmonize, na hiki ndio kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi. Stan wa kuitwa Bakora ni moja kati ya washikaji that told you before pia kwamba waliahidiwa kwamba wao watakaa siti ya mbele kabisa ile siku ya mchongo, siku ya wali wenyewe, siku ya pilau, kwa maana ya kwamba siku ya harusi ya Kajala Masanja pamoja na jamaa kuitwa Konde Boy. Huyu hapa anaitwa Nancy anasema da, Harmonize mwili wake utachafuka tattoo tu kwa sababu kila siku ana kazi ya kuchora tattoo na kufuta, yani anachora mpya, kesho anafuta, wakirudiana anachora tena. Sasa hivi tunafahamu kama Harmonize alifuta tattoo ya Kajala Masanja akiwa na mwanae wa kuitwa Paula, lakini sasa hivi tunaambiwa na Stan hapa kwamba ili penzi bana eti wamerudi upya. Tangu jana pia kuna story tulianza kuzisikia watu wakitujuza kwamba wamemuona Harmonize pamoja na Kajala na vitu kama hivyo hapo. Lakini leo pia mapema mida fulani hivi kuna mtu alinipa alert kwamba Harmonize na Kajala bana kama zamani, yani ile kama zamani bana, kama watarudiana sasa hivi inabidi tukubali tu kwamba hii ndio kapo ambayo watafika time ya kufunga harusi na kila kitu kitakapoa. Kuna mdau huyu hapa anaitwa Juma anasema mimi nilijua tu Harmonize tangu ameachana na Kajala amepotea sana kwenye ramani, so hii ndio sababu ambayo imepelekea ya kurudiana na beautiful Baby wa kuitwa Kajala Masanja. Inakuaje kuaje mwana Hot Chamber, ikiwa ni beautiful Sunday, niandikie ujumbe wako twende sawa, na pia unaitazamia Hot Chamber kutokea viunga vipi? Mimi nafurahi sana kusikia Konde pamoja na Kajala Masanja eti penzi limerudi kama zamani, kwa sababu sio ni sababu pia ya kumaini. Harmonize amekaa muda mrefu kidogo akitujuza kwamba yupo single, lakini pia tulisikia baadhi ya story kwamba jamaa alikuwa anaendelea pia kumbembeleza Kajala waweze kurudisha penzi. Itakuwaje kuhusiana na zile Range Rover? Bana, mambo ni moto moto tena. Huyu jamaa anaitwa Juma anasema Harmonize ana akili nyingi sana, huenda amemrudisha Kajala ili amconvince achukue gari yake iliyobaki aendelee na life yake. Oi oi oi, noma sana bana. Mimi naitwa Samba, endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Nikirudi nitakuwa na story nyingine inayohusiana namna ambavyo ile penzi inaendelea. Kama kuna utofauti wowote, basi tutasikilizana pia kutokea hapa hapa mjengoni. See you next time. Mimi naitwa Samba.